Soko la kimataifa nzuri sana, nzuri sana. Ishajengwa maghala matano makubwa na tayari amepata wateja. Ni mradi unaposema kimkakati, ni kweli wa kimkakati kujipatia mapato kwa wilaya yetu na halmashauri yetu, lakini tunajenga yadi ya kufanyia biashara ya ng'ombe, mifugo, lakini na josho linajengwa hapo, na sasa wanajenga machinjio makubwa. Yale machinjio yakitumika vizuri, hata nchi jirani itanunua nyama hapa, Zambia, Kongo watanunua nyama hapa. Lakini wanajenga soko la mazao ya nafaka kwa wakulima walioko jirani. Ule mradi ni wa kimkakati hasa, muhimu uendelee kuratibiwa vizuri. Kwa hiyo mkurugenzi, endelea kusimamia, hakikisha uratibu unaenda vizuri, muda mwingi site kuona maendeleo yake kama ambavyo unaendelea, ili ule mradi upate mafanikio makubwa zaidi. Tunduma tumetembelea shule ya msingi iliyojengwa kwa mapato ya ndani ya zaidi ya shilingi milioni 800 ambayo pia ni ya ghorofa, na ubunifu huu ni mzuri kwa maeneo ambayo yamesongamana. Mbozi nayo inaenda huko huko, na mji kama Mlowo tunakokwenda ni huko. Tunapotaka kujenga sasa majengo haya twende juu, kwa sababu viwanja maeneo mengi yamebana, viwanja tulikuwa tumechukua vidogo, na pale wametumia vizuri lile eneo. Eneo si kubwa sana, lakini wameamua kujenga ghorofa na bado wana mpango wa kujenga ghorofa. Nilichofurahi zaidi ni matumizi ya mapato ya ndani. Naambiwa bado ziko shule nyingine zinajengwa kwa mapato ya ndani. Ubunifu huu ni mzuri. Mkurugenzi na baraza la madiwani, simamieni mapato yenu ya ndani yaende kujenga mradi ule. Nilipokuwa kwenye kikao cha ALAT cha wenyeviti wa halmashauri zote nchini, niliwaambia kwamba moja kati ya udhaifu mkubwa ambao tunao kwenye halmashauri ni kutegemea fedha kutoka serikali kuu. Ndio miradi yote inajengwa kwenye halmashauri. Ukisikia mbunge, ukisikia diwani anasifia miradi ni ya serikali kuu, lakini hakuna mradi unaozungumzwa uliojengwa na mapato ya ndani. Kwa hiyo mapato ya ndani yana matumizi mengine ambayo hayaonekani kwa wananchi. Usipofanya kitu ambacho kinaonekana kwa wananchi, utaonekana hufanyi kazi. Ile ni pesa ya wananchi iliyokusanywa kwenye mapato. Kwa halmashauri nyingine ziige mfano wa Tunduma ambao wanatumia mapato ya ndani kujenga miradi inayoonekana. Fedha yote iende kwenye miradi ya wananchi. Fedha ya mapato ya ndani tumeikusanya kutoka kwenye kodi za wananchi, na mpango wa serikali kukusanya kodi tunazirudisha kwa wananchi kwa kujenga miradi. Pesa yote ya halmashauri irudi kwa wananchi. Mbozi fanya hivyo, Ileje fanya hivyo, Songwe mfanye hilo, Momba mfanye hayo, na Tunduma ongezeni nguvu. Taarifa zangu hapa kwa Momba, kwa Tunduma, fanya vizuri sana halmashauri ya Tunduma. Makusanyo ya kila mwaka bilioni 4.4, sasa mmepandisha mpaka bilioni 8, tena kabla ya muda. Hiyo ilikuwa ni mpango wa makusanyo ya ndani wa mwaka wa fedha 2022/23, kwamba mlijipangia kufikia Juni 30 mngekusanya bilioni 8. Lakini bahati sana mpaka jana nafika Tunduma naambiwa huu mwezi wa pili tumefika bilioni 8, bado mwezi wa tatu, bado mwezi wa 4, wa 5 na wa 6. Maana yake ni nini? Mtakusanya zaidi. Mkurugenzi, hongera sana. Wakuu wa idara, hongera sana. Madiwani, hongera sana. Endeleeni kusimamia hilo na mumlinde mkurugenzi wenu. Mumlinde mkurugenzi wenu abuni zaidi, walindeni wakuu wa idara wenu wabuni zaidi, na nyie muwaunge mkono katika kubuni zaidi vyanzo zaidi.